Shanga zina umuhimu mkubwa katika utamaduni wa Mmasai. Urembo unapewa umuhimu na wanawake na wanaume wa Kimasai ukizingatia utamaduni wao na tungo za shanga. Shanga zinatumika kwenye maisha yao ya kila siku, sherehe maalum na hata kutolewa kama zawadi kwa wageni.
Ukivalia sare kama shuka, unavaa mashanga zina match vizuri. Mamangu mzazi anashona. Ukiwa mtoto ukiona kitu mzazi anafanya hata unataka kujua. Ya nikaanza kujulia hapo. Mpaka wa sasa at least nikakuwa na morale, naweza shona kitu smart, naweza vaa, ya mpaka unashonea watu wengine.
Rangi nyekundu inaashiria ujasiri, nguvu, umoja na changamoto wanazopambana nazo Wamasai kila siku. Samawati inaashiria uhai na mbingu ambayo ni chanzo cha mvua na maji ya matumizi yao pamoja na mifugo. Mji wa Nanyuki ulipewa jina la Kimasai lililo na maana ya rangi nyekundu. Narok nao upo kwenye kaunti ya Kajiado na una maana ya rangi nyeusi. Wanawake wote wa Kimasai wana ujuzi wa kutunga shanga kwani wanafunzwa tangu utotoni. Shanga hizo hutungwa kwa mikono na zinaweza kuwa za kaure na za rangi mbalimbali. Hata hivyo, shanga hizi sasa ni mwanya wa ukombozi kwa wasichana hawa wanaokimbia kisu cha ngariba na ndoa za mapema.
Wanatoroka ndoa za mapema, pia nao wanatoroka hii kukeketwa kwao, na wengine pia wanaondoka nyumbani kwa sababu ya labda wazazi hawawezi kuwakimu, wazazi hawawezi kugharamia maisha yao, labda wamezaliwa katika familia ambazo wako chini kimaisha. Sasa unapata wanakimbilia katika rescue center hizi ndiposa wakaweze kukua na kuwa msichana wa maana katika jamii.
Mitindo inajumuisha kutunga shanga na kutengeza mikanda ya ngozi ya ng'ombe, bangili, ushanga na vinginevyo. Ili kukwepa kisu cha ngariba na kujitahidi kupata elimu, baadhi ya wasichana wa Kimasai wanalazimika kutoroka nyumbani na kupata hifadhi kwenye kituo maalum salama. Kwenye kituo hicho wanapata nafasi ya kuendelea na masomo na pia kukua kwa amani. Topisian Saitabao aliye na miaka 19 alitoroka nyumbani baada ya babake mzazi kushikilia aolewe japo alikuwa shule.
Unapoangalia wenzako vile wanavyoishi, hauwezi tamani kuishi maisha ya shida kama hiyo. Unatamani hata wewe usome uje upate kazi yako.
Nimeona mabadiliko hasa kwenye karo ya shule, sifukuzwi juu ya karo, ninasoma na sifikiri kuhusu vile nitapata karo ama nini, sababu najua tu nitapata.
Kituo hiki cha usalama kinafadhiliwa na wahisani ili kuwawezesha wasichana hao kusoma na kupata hifadhi ili kuepuka ndoa za mapema ambazo ni utamaduni wa Kimasai. Bidhaa hizi zinauzwa kwa wateja mbalimbali na kuwapa wasichana hela za matumizi kila siku ya binafsi.
Nilipoolewa sikuwa najua. Yaani nilikuwa tu naona watu wakishona natamani, sijui chochote. Nikaenda kwa mmoja wetu tu ako hapa, akanifunza, sasa nikakuwa mpaka perfect. Sasa ikakuwa najua kushona, hiyo wakati sikuwa najua hata vile inaekwa, sijui rangi gani inaandamana na gani, but saa hii niko perfect.
Ukeketaji na ndoa za mapema ni adui mkubwa wa maendeleo ya wasichana wa jamii ya Wamasai. Utamaduni huo una madhara ya kiafya na kijamii. Wasichana hawa wanaopata hifadhi kwenye kituo maalum huko Kitengela hukutana kila baada ya wiki mbili ili kuongeza ujuzi na kutangamana.
Wakati wanafanywa ukeketaji, wale wanakataa, unapata ya kwamba wanatengwa katika jamii. Wengi wao wanafukuzwa hata manyumbani, na wasipopata wahisani wa kuweza kuwasaidia, unapata ya kwamba maisha yao inakuwa shida sana. Kwa hivyo kwa njia ya shanga, mtu unaweza pata ya kwamba ukipata mahali ambao utapata mahali utauzia, inaweza saidia.
Wahenga hunena mwacha mila ni mtumwa. Kwa wasichana hawa kuikumbatia mila yao ya kutunga shanga ndio umekuwa mwenge wa matumaini maishani mwao.